Ambapo unaomba ni mawasiliano yako na Mungu. Kwa hivyo ukienda mbele zake Mungu umwambie kwamba Baba, umenipa hili kanisa ili ya kwamba nikaonyeshe watu njia yako, ili ya kwamba nikaweze kuwahubiria neno lako, wakaweze kupokea uponyaji, wakaweze kupokea kuona. Mungu, nitafanya nini wakati ambapo hili kosa limetokea? Na utapata kwamba Mungu anakupa ule moyo wa kuvumilia, ule moyo ambao utakufanya ukaweze kuongelesha huyo mtu kwa njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kwamba tukaweze kuingia katika our main topic. It is finished. Yote yamekwisha. Wakati ambapo Yesu Kristo alichukuliwa na Judas ndiye aliweza kumbetray Yesu. Juda hakuwa anajua Yesu Kristo ni nani. Alitembea na Yesu lakini hakujua uwezo wa Yesu, hakujua nguvu za Yesu. Alikuwa anatembea tu na Yesu kujionyesha ati ya kwamba yeye ni disciple, kujionyesha tu ya kwamba yeye anataka yale mafundisho. Lakini kama Judas angejua Kristo ni nani, basi Juda hangefanya kile kitu ambacho alifanya, lakini yote alitendeka ni kwa ajili ya utukufu wake Bwana, ili ya kwamba maandiko yakaweze kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo tutapata katika John chapter 19 ningependa pia 30. Mtumishi David kwa mafundisho, kuna neno ambalo amenijenga nalo. Amesema ya kwamba umoja ndio kitu cha maana, na akasema kwamba mtu mmoja hawezi jenga kanisa. Yeye peke yake hawezi jenga kanisa. Mtumishi wa Teri hawezi jenga kanisa peke yake. Inafaa tushikane sisi wote. Brian atoke huko, mtumishi David atoke huko, Mama Sam atoke huko, tushikane mikono, hata watoto tushikane nao mikono, ili ya kwamba hili kanisa likaweze kusonga mbele. Tusiposhikana mikono sisi wenyewe, tutapata kwamba watu kule nje wanasema kama hapa hawezi shikana mikono na huko nje je? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umoja ni kitu cha maana sana. Tushikane na tukaweze kuishi katika umoja wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia katika hayo mafundisho Mama Sam ametaja sana Judas Iscariot, betrayal. Na hiyo ndio pia mimi nataka kugusia, ni kama Roho Mtakatifu anafanya kazi sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. And kabla niingie kwa my main topic, kuna tu introduction yenye nilikuwa nayo. My main topic itakuwa "It is finished." Imemalizika yote. Na hiyo tutapata katika kitabu cha John. Poleni, nimepoteza notes zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwa sikui mwimbaji mzuri, lakini ningependa tu ya kwamba tukaweze kuimba huu wimbo ili ya kwamba tukaweze kuona ni kipi ambacho Mungu ameweza kututendea.
Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu watawala maisha yangu, hawakuleta pamoja, unatuongoza. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tupige shangwe na vigelegele tunapomkaribisha mwalimu wetu asubuhi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Karibu mwalimu. Amen. Karibu sana.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie kwamba karibu katika nyumba ya Bwana asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa mwenye upendo mpaka tumefika siku kama hii ya leo. Tunashukuru jina lake. Haleluya. So mimi niko salama kabisa, naendelea vizuri katika neno la Mungu.